لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu duniani na akhira kupatikana kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ahbabu fillah, leo insha Allah khutba itakuwa tunaokota kidogo kwenye akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukazungumzia akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, umri wako anze leo mpaka umri wako umalizike, utakuwa hujafika hata kidogo. Manake alisifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila sifa nzuri yoyote, basi mtume yuko juu yake. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Leo insha Allah tutachagua mawili tu insha Allah kwenye akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo tunazihitaji sana ndugu zangu, tunapoishi tunazihitaji na tunamhitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni uswa hasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano mema wa kuigwa. Leo tutaangalia insha Allah kwenye akhlaqi zake za subra na rahma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza kwenye aya nyingi kwenye Qur'ani kuhusu subra, na mpaka kusema utapatiwa open check kabisa kwamba ujira wake ni fulani. Alisema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, utalipwa malipo ambayo hayana hisabu. Wewe kijana mdogo akwambia nitakupa pesa za kutosha, kijana mdogo miaka 5, lakini akija mtu tajiri bilionea akwambia mimi nitakupa pesa mpaka utafurahi. Kuna difference kubwa sana. Na ikiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tajiri ya matajiri wote, anakuambia nitakupa malipo bila hisabu, basi ni mengi sana. Leo insha Allah tutaishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye subra zake. Tunahitaji, maisha yamekuwa shida, matatizo, maradhi yametuzingira, watoto tabu, makazi kupoteza, kupoteza watoto wetu, watu kufa, hii na maradhi mengine na nini, lakini tumwangalie ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, matatizo aliyopata na akawa ameyaface namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa yeye tuambia ni mfano bora. Huko kwenye shida tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni kioo chako. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajakuja duniani tayari mtihani umempata, babake akafa, akaja duniani ni yatima, hana baba kumshika mkono, kumnunulia nguo zaidi, kwenda na yeye, kucheza na yeye. Endelea mpaka hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa amebakia na mamake sallallahu alaihi wasallam. Aanze kukua Mtume sallallahu alaihi wasallam afike miaka 6 tena apoteze tena mamake. Mtihani tena mwingine, akawa tena kuchukuliwa na kulelewa na babu yake, abakie tu na yeye miaka 2 pia na babu yake pia naye afe. Mtihani mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amekuwa akapawa risala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada tu ya kuambiwa iqra na Sayyidina Jibril, mtihani mzito aliopata hapo kusema ma ana biqari, mimi hata sijui kusoma. Baada ya hapo akishuka kwenda na mke wake Sayyidatuna Khadija, aende kwa Waraka ibn Nawfal amweleze kisa kilompata, akamwambia hizo ni alama kwamba dhalika namus, huyo ulokutana naye si jini, si usui shetani huyo na nini, ni yule aliyotumilizwa Nabiyullah Musa na Nabiyullah Isa. Ni alama kwamba wewe utakuwa mtume. Na mimi natamani yeye alikuwa ni mtu mzima, ningekuwa na nguvu ni kunusuru watakapokutoa watu wako kwenye mji wako. Tayari akamweleza wewe umepawa risala, sasa mtihani umeanza. Na ni kweli ulianza mtihani kabla kuzaliwa kwake, lakini alipopata kupewa risala imekuwa multiple, mitihani yakawa ni mengi kabisa yalimzingira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia kwamba watu wako watakutoa wewe hapa Maka. Na amezaliwa hapo Mtume, akalelewa hapo na akaupenda mji mtukufu wa Maka. Akamwambia wewe utatolewa. Watanitoa? Naam, watakutoa. Hakuna anayekuja na jambo kama hili isipokuwa watu wanafanyia wadui. Ukiangalia Nabiullah Musa, Nabiullah Ibrahim alitupwa ndani ya moto. Nabiullah Isa walimtafuta kumua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam iko hivyo, walimpangia ama tumue ama tumfunge ama tumtoe. Wakaamua tumuue, na Mwenyezi Mungu akafanya yake, wayamkuruna wayamkurullah. Wakapanga leo tumue, wakazingira nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatoka hivyo hivyo kwenye muujizat dhahirat mbele yao na mapanga zao na kila kitu, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa ni kweli walimtoa, akatoka mji wa Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda mji wa Madina. Tuendelee. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa da'wa, kufikisha da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza siri kwa siri na polepole, mara atakuta masahaba zake wanapigwa, wanaumizwa na hana njia kwa nusuru. Amwone Sayyidina Bilal, jamani, niweke juu ya chest yake, na hana njia ya kunusuru, bado ni kidogo masahaba. Amwone aseme ahadun ahad, aende kuna ala Yasir, familia ya Yasir, aone vile wanaadhibiwa, mama auawe mbele ya mtoto wake, baba auawe mbele ya mtoto wake. Hana la kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia subra, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, fanyeni subra, fa inna maw'idakum aljanna. Mtihani umeanza, ameanza kuendeleza dawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitihani juu ya mitihani. Ukiona wewe ndugu yangu leo umepatikana na mitihani, hebu sikiza sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye subra zake, mpaka utaona haya mwenyewe kusema ati na mimi kweli na mitihani hapa duniani. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwaje na akaishi nayo vipi, na ameondoka leo dunia mzima ya msoma na yamwelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka tu kufanya ibada kwenye Kaaba, asujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, aje Uqba bin Abi Mu'ayt, aje Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye sujuda hivi, na aje amtie atoe nini yake amfunge kwenye shingo yake mpaka kutaka kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidna Abu Bakr aje aseme ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hakuna chochote aliyofanya, munamuua, munataka amtie kwenye shingo yake mpaka kutaka kumua. Afanye subra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakr alimzuia yule jamaa, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hakuna makosa yoyote amefanya, amesema tu kwamba Mola wangu ni Allah. Kuendelea siku nyingine tena ataka kufanya ibada kwenye Al-Kaaba, Mmoja kwenye masahaba anatoa kisa, anasema Abu Jahl na wengine wakampangia, akasema nani atakayekufanya vituko vya ajabu kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aende achukue matumbo ya ngamia yalooza hivi amwagie Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi hivyo kwenye sajda. Wewe leo utakwenda kwa raha zako, starehe zako kwenye Kaaba, utafanya ibada zako. Kuna masahaba, Mtume alivunjwa meno yake, akapigwa na mapanga, akapigwa mawe kwenye kichwa mpaka miguu damu. Leo ndio wewe umeweza. Ni subra za kina Sayyidina Bilal, subra za kina Sayyidina Mus'ab, kina Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, zile subra waliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tumeweza alhamdulillah kwenda kufanya ibada tukufu kama hizo. Tena angalia kwenye dawa yake, mitihani, awe yuendelea tu kutaka kufanya subra, basi ami yake ndugu yake babake amfuate nyuma Abu Lahab, kila atakayeenda sokoni yuko nyuma yake, yuko na watu hivi nyuma yake, huyu ni mtoto wetu, huyu ni sahir, huyu ni mrongo, msimwamini na hivi. Pakasikitika, khallu baini wa baina nnas, niwacheni, nipe na mimi nafasi. Hana nafasi. Abu Lahab afanye hivyo, mke wake achukue miba na mijitu na minini amwekee kwenye magiza apate kuanguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yuendelea na subra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kwamba amepata matatizo na shida Mtume sallallahu alaihi wasallam, risala yake ilianza akiwa na miaka 40. Alikaa akafanya da'wa ya siri mpaka kuingia Sayyidina Umar kwenye dini, ndio akawa mwenye kwenda na Sayyidina Umar na Sayyidina Hamza kwenye Al-Kaaba. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makureishi wakaamua mwaka wa 7 wa kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaamua tuwakate sanctions kabisa, tuwakate, tusioane na wao, tusiwauzie, tusizungumze, tusifanye chochote na wao, hakuna biashara yoyote na wao kabisa. Tuwakate hawa waliokubali Uislamu, tukatane na wao. Mtihani mkubwa. Masahaba unaambiwa imeendelea shida kama hii miaka 3, mpaka Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aseme shida niloipata mwezi mzima sikupata cha kuweza kula, mpaka nikichakula anachokificha Sayyidina Bilal kidogo hapo. Uende kununua chakula huuziwi, mtoto wako ataka maziwa uende dukani huuziwi, una bidhaa yako ataka kuuza hakuna mwenye kuinunua. Mitihani ndio mitihani, miaka 3 watu hata kuingia kwenye dini hawaingii, watu taabani. Masahaba wameanza kula manyasi, mpaka mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Khadija akafa, na alikuwa akimhami na mali yake na kila kitu, na ndani na nje alikuwa akimhami ni ami yake Abu Talib. Baada ya hapo kuona kwamba hawa wamekufa wote wawili, muda mchache kabisa, huyu akafa na huyu akafa tena. Subra itakana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo amewachiwa na watoto wake 6 na mke wake Sayyidatuna Khadija, hawa na watoto wake bado. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kuendelea na da'wa hapa Maka imekuwa tabu sana, awache atoke tena aende kutafuta mbinu ama njia ama mahali ya kufanya da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka kwenda Taif, alibakia kule siku 10 kutaka kuzungumza na watu, azungumze na hawa, ajaribu hawa na hawa. Wakampangia wale watu wachafu wabaya wa nini, waanze kumchezea, kumfanyia stihizai, kumpiga na kumtandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waambiwa damu zianze kumtiririka kwenye kichwa chake mpaka miguu yake sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuomba dua yake maarufu amlete pale pale malaika majabali, ambie Taif iko kwenye majabali mawili katikati, nimeamrishwa utakavyo wewe, niamrishe wewe. Amri Mwenyezi Mungu amempa malaika, msikize Muhammad ataka nini. Akaambia niwasage sahini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma zake ambazo tunazihitaji leo, umedawa kidogo wewe utalipiza mara mia. Amepata nafasi na huku damu za mtiririka taabani, ni kama wewe Kwenye shida, matatizo, mara umepata silaha, ungemaliza tu wale watu wote waliokufanya hayo. Umpata risasi na wamekupiga, wamekuumiza madamu, wajiangalia, ungemaliza wote. Malaika huyu hapa, na anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam nguvu anazo, akaambia niamalize, nipe, niamrishe tu wewe. Mwenyezi Mungu amri imeshatoka kwake, imekuja kwako wewe, niamrishe. Akaambia nimewasamehe. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola wangu waidishe hawa wema Mwenyezi Mungu kwa hawa natarajia na nawaombea kwamba min aslabihim watoke watu ambao watasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Taban kule kufanya subra kwenye matatizo hayo na shida hizo angekuwa amewapiza Nabiiullah Nuh, watu wake alipokuwa mengi amekuwa Rabbi la tada ala al-ardi min al-kafirin dayyara, akasema ya Allah, hata nyumba moja makafiri usiwache, innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, hata nyumba moja. Na yeye angeweza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walinipiga hata nyumba moja hawa watu wa Taif usiwache, ungemalizwa. Lakini rahma yake anafikiria wale ambao hata hawakuzaliwa, hawa wamekataa kunisikiza, basi wale watakaokuja rahma yangu yapate waweze kusema la ilaha illa Allah. Mimi nitasubiri, mimi nitafanya subra, nitajifutafuta na waombea dua. Subra, hapo ndio umepatikana matatizo menzako kusamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aendelee kwenye matatizo na uangalie, na yeye awe ni president wa umma, Habibur Rahman, ameenda mpaka haya majabali tukubadilishie yawe dhahabu na mali. Akatae Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka aonekane na masahaba zake, huku tumboni kwake yuwafunga majiwe lile tumbo lisilie kwa njaa. Subra. Wewe kidogo ndugu yangu utaanza kulalamika, kulia, kufanya nini, kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku atoke yotembea, mara akutane na masahaba zake watukufu, Sayyidina Abubakar as-Siddiq na Sayyidina Umar, ambie kuna jambo gani lilowatoa? Akaambia ni njaa ya Rasulullah, tumeshindwa kulala, tumeshindwa kulala na njaa. Ni siku gani ndugu yangu? Masaa 5, 6, 7 umetoka nje wewe waenda kutafuta riziki, njaa mpaka umeshindwa kulala. Hayo ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndio president wa umma na baitul mal, kila kitu mkononi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila Sayyidina Abu Bakr anaambia, na wewe ya Rasulullah, kilokutoa wewe saa hizi nini? Akaambia kile kilowatoa nyinyi mloshindwa kulala na kile kile kilotoa mimi ni njaa. Na ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuendelea, ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye vita vya Uhud, vita vya Uhud vilokuwa shida tabu zilopata Mtume sallallahu alayhi wasallam, yualingania nini? Yataka watu waseme la ilaha illa Allah, watu waende peponi, hataki watu waende motoni. Hana hamu. Wale watu wa Maka walikutana na yeye, akamwambia ikiwa ni mali tutakupa, wachana na haya. Ikiwa wataka utukufu wewe kwamba wewe tutakufanya mkubwa wetu, wachana na haya mambo. Kama ataka mwanamke mchague nani tukupe, wachana. Akawa anatakia watu khairi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sikitiko lake mpaka kwa yule kafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao waliokuwa wamesikitikia ni makafiri waliompiga wakamaliza, na huku yaombea dua, yafanya subra sallallahu alaihi wasallam. Kwenye vita vya Uhud, Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha masahaba zake kubakia juu ya jabali la Uhud, na huku walipopata ushindi wakaanza kushuka na wakavamiwa kwa nyuma, mpaka imekuja point kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezingirwa na makafiri na yuko na masahaba zake maansar na Sayyidina Talha bin Ubaidillah, unaambiwa watu 11 makumi 11, mpaka aseme man lilqaum, nani atatuzuia hawa, falahu aljanna, nani leo atasimama? Sayyidina Talha bin Ubaidillah asema ana ya Rasulullah, ni mimi. Ametulia kidogo, Akasema ana ya Rasulullah, nenda. Akapigana pigane, auawe, aregelee tena swali, man lilqaum, nani ataninusuru leo kunisema? Falahu aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufundisha sisi. Angeweza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa kwenye rihlatul Isra wal Mi'raj usiku, mara moja alikwenda masafa yote. Safari ya pili mbona ya kuondoka hijra Maka kwenda Madina, akaambiwa tumekuachia, khudh bil asbab, fanya wewe sababu. Aingie ajifiche kwenye mitundu, shida zote, waji yote haya mafunzo. Angetaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu angemuondoa akampeleka pale moja kwa moja, si ajifiche pale makafiri. Sisi ya Rasulullah, hawa wakinama wanatuona. Yote haya ni mafundisho. Apande ngamia, safari mrefu, jua na nini, kila kitu, aende hapo, yote hata hizi vita Mwenyezi Mungu angetaka angeongoza watu bila kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho kwamba mtapatikana na matatizo, namna gani mtadili na matatizo kama hayo. Sahaba wa pili akauawa, man lilqaum, watatu, wanne, watano, wa kumi, mpaka bakie Sidna Talha bin Ubaidillah. Na huku mishale yatupwa, ikitupa kwa huku amfinike Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitupa kwa huku ambiwa mpaka majeraha 75 na yomhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzo namna gani? Mapendo sampuli gani? Sidna Ali kule kwenye kutoka chumba chake amwambie, yuanitafuta kuniwa kitanda changu lala wewe. Kwa nini? Zile amana zao, ni makafiri, ni maadui, lakini amana. Regesha amana, endelea. Leo ndugu yako Muislamu, wewe hata una habari ya amana. Ndugu yako mkubwa wako aliyokufa, watoto wake wayatima, utazivamia zile pesa, hatuna habari wewe. Tume mafunzo anatupa makafiri, maadui wanatafuta kumua, yafikiria amana zao. Wewe ni amana umewachiwa, watoto wa yatima watano, mke ni mjane, taabani hawana, wakitolipa tu renti, shida na kila kitu. Wewe utakwenda utazivamia zile pesa ni zako, utawacha wala njaa, utakwenda vipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sidna Talha mpaka alimhami Mtume sallallahu alaihi wasallam na akambeba hapa mpaka masahaba alipokuwa wameweza kuja kumzingira Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alivunjwa meno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mashambulio kama hayo, alipigwa na upanga mpaka machuma akameingia hapa ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo yote hakuondoka kwa apiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya subra, alisubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya subra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitihani mingine ya ahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam leo ukapatikana na mtihani, ufiliwe na mke wako, utaona dunia mzima imekuharibikia na kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kipenzi chake Sayyidatuna Khadija, finance wake, mwenye nini kila kitu, mara afe aondoke huko, amefiliwa na mamake, alifiliwa na babake, alifiliwa na babu yake, alifiliwa na ami yake ambao wakimhami na makafiri, na huyu mke wake pia ameongezeka tena. Baada ya hapo naambiwa hakuna maumivu sana kwa mzazi kama kuondoka kumzika mtoto wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto wake one after the other, afe moja aende amalize, afe mwingine. Kwenye vita vya Badri, Sayyidatuna Ruqayya yuko na mume wake Sayyidina Uthman, hakuweza hata kuhudhuria kwenye vita vya Badri. Amwambie mke wako ni taabani, wewe bakia na yeye. Akabakia na yeye Madina, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye vita vya Badri na shida zote kule, binti yake amekufa, amezikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amalizike tena Ummi Kalthum amwozeshe naye, baada ya wakati kidogo naye pia afe, aende kumzika mwingine. Mtoto wake Abdullah afe, mtoto wake mwingine Ibrahim. Mara mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana matozi yanamtoka sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, mpaka wewe? Akasema jicho hutoa machozi, moyo kweli unahuzunika, lakini hatuyasemi isipokuwa yale yatakayomridhisha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ewe Ibrahim, kukosa kwako inna la mahzunun, tuna huzuni, lakini subra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia ndugu yangu, watoto saba alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla kufa kwake awazike sita mwenyewe, sita. Leo unayo alhamdulillah, watoto na mitihani, lakini mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aenda kumzika moja, akirudi leo sisi mtihani kidogo, huyu Mungu nilifanya nini mimi? Nilifanya nini? Mbona hivi mitihani juu ya mitihani? Mpaka moja kunasemekana wakati ya Nabii Wallahi Musa alikwenda akamwambia huyu Mungu muulize, wewe ni kalimullah, mimi nilimfanya nini? Mbona mitihani juu ya mitihani, na kitambara hichi peke yake sina chochote mimi. Akaenda kuzungumza na Allah, akirudi akamwambia Mwenyezi Mungu akamwambia mshukuru, atakupa, la in shakartum la azidannakum. Nimshukuru nini mimi kitambara hichi pia atakushukuriwa? Mara ije mvua na upepo wa ajabu na kile kitambara Mungu akichukue. Ah, ya Allah niregeshe, ya Allah kikinisaidia kumbe mimi kwenda kuomba, niregeshe ya Allah. Yakaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto wake mmoja baada ya moja mpaka wakati wa kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Fatima yuko kwenye kuja kumwangalia babake humu wafa, akazungumza na yeye jambo akawa limemhuzunisha. Akizungumza na yeye jambo la pili, baada ya kidogo akawa ni mwenye kucheka. Kuondoka hapo, Sayyidatuna Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia babako akwambia nini? Akamwambia ni siri baina yangu mimi na babangu, sikwambii. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tena swali ile ile, alikwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akaniambia ya kwanza iliyonihuzunisha kwamba mimi kwa maradhi haya mimi nafa. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam eleza akasema, Sayyidatuna Fatima, nimehuzunika sana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuafa, nikalia. Ya pili akaniambia, wewe utakuwa ni wa kwanza kwenye ahli yangu, familia yangu kukutana na mimi. Kwambiwa Sayyidatuna Fatima kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza tena kucheka. Mapenzi aliyokuwa nayo kwenye kumlea, waambia ni mwanamke. Leo watu wanatukana, walikuwa wakizikwa hai, walikuwa wakirithiwa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtukuza akiwa ameketi, Fatima yuaja akiinuka akimwachia majlisi na amshuru Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake. Baada ya miezi 6 Fatima kumuona baba kama huyo mpenzi alikuwa akimpenda ajabu, miezi 6 hakuweza tena kucheka. Baada ya miezi 6 na yeye akaondoka duniani. Mitihani juu ya mitihani iliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazioni kwenye subra, ndugu zangu, waligawanya mahali patatu. Subra anasema sabrun ala taa wa sabrun ala al-ma'siyah wa sabrun ala al-bala. Mitihani kwenye taa, kumwabudu Mwenyezi Mungu watakana subra. Wewe uamke alfajiri, shida hizo na nini, giza nini, wewe takana subra. Usiku wewe umechoka, kuamka tahajjudi na nini, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakana subra. Kuondoka kutoa pesa zako sadaka na kutoa zaka na yatakana subra, sabrun ala taa. Na sabri mfano mzuri alikuwa ni Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimsamehe madhambi yake yalopita na yatakayokuja, na huku yafanya subra kusimama kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka Sayyidatuna Aisha amwambia, ya Rasulullah, wasimama kusali mpaka maguu ya kufura. Kwa nini wajifanya hivi? Na wewe ilhali Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yaliyopita na yatakayokuja. Akasema, afala akunu abdan shakura, je, nisiwe mja aliyoshukuru neema kama hizo? Na wewe ndugu yangu, kuna wenzako wanadamu leo wanaabudu jua, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu masanamu. Wewe kwamba umechaguliwa uwe umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa sana. Wewe ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni neema kubwa sana. Lazima na wewe kun abdan shakura, uwe muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uonyeshe ile raghba ya ibada aliyokuwa alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sabrun ala albala, kuna mitihani kweli tunaweza kusema yalotupata sisi ni kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata 1% hiyo. Na alilalamika kweli kwa mtu yoyote? La. Ukimwona yamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Saa zote na yuwafundisha watu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yuwatueleza innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, utalipwa bighairi hisab. Mitihani yote ndugu zangu yakitupata, hakuna mitihani yaliyopata kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Sayyidatuna Aisha anasema kwaenda miezi miwili kamili nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata nyumba moja hakuwashwi moto kwa pikwa, kwa ajili hakuna cha kupika. Ni mfano mzuri ndugu zangu, na president, watu wakubwa na nini, leo wamwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dunia ilikuwa hata hamu nayo, hana hamu nayo. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu arda aje siku moja ambia, ya Rasulullah, wafalme wa Kisra, wafalme wa wapi wanalalia mavitanda za raha na starehe, mimi nakuona umelala hapa kwenye kigodoro chako cha manyasi mpaka maalama ya mtoke kwenye ubavu wake. Akamwambia, ni vipi ya Rasulullah? Sayyidina Umar yalia, akamwambia, ala tarda an yakuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Umar, huridhiki wewe hapa wapate siku kidogo, sisi tuna akhira ya milele. Alikuwa hamu yake ni kusaidia raia zake, kusaidia wake zake, kusaidia umma asiyokuwa Muislamu, kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka walipendekezwa kuingia kwenye Uislamu. Kumalizia kwenye mauti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye kufa kwake, mmoja kwenye masahaba akaingia akamuona maumivu ya ajabu yanampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, mbona wewe umwa zaidi? Akamwambia, mimi maumivu yangu huwa ni mara mbili kama mnapopatiwa nyinyi. Mimi maumivu ile pain, mimi Mwenyezi Mungu anaifanya multiply mara mbili kama yenu. Akamwambia, na wewe pia utapata thawabu zaidi. Naam. Angalia mpaka kwenye kuumua kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa na subra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa la mwisho ya ahbabu fillah ni kujipamba na hizo akhlaqi za subra. Ukapatikana mitihani, iwe ni kazini, ukaona kidogo kazi mpaka kwenda kupata kazi nyingine, vumilia. Angalia nyumba ya Mtume miezi miwili hakupikwa. Ukafiliwa na mtoto, mwangalie Mtume, sita walikufa. Ukawa ni yatima, Mtume aliingia ni yatima. Ukawa ni maskini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifa shilingi hakuna nyumbani kwake, zilikuwa dirhamu 6. Akamwambia Sayyidatuna Aisha, nitakutana vipi na Mwenyezi Mungu ilhali ziko hizi mkononi kwako? Toa, toa. Akaingia kwenye koma, akiamka, umetoa bado, zitoe. Sitaki kukutana na Mwenyezi Mungu mimi ilhali hizi pesa ziko mkononi kwangu. Leo wangapi matajiri wakubwa na manini, mabilioni yako kwenye akaunti, anakufa, yanakwenda kurithiwa. Shida iliyokuja kwenye wiratha, zamani watu wakiyagawanya yale mali, mali yamekuja kugawanya watu sasa. Mtihani mkubwa. Mali yakigawanya, huyu apata laki zake, huyu zake, huyu zake, kila mmoja kwenda. Leo yale mali ya tumekuwa watumwa wa mali, yanakuja kumgawanya ndugu na ndugu, hawazungumzi tena kwa ajili ya yale mali. Sitaki kuzungumzi tena mimi, yamekugawanya wewe, mimi hata jeneza langu usilifuate. Subhanallah. Tunaenda wapi? Tuangalie hiyo sababu fillah, kumalizia insha Allah. Waliojifundisha ni masahaba subra kama hizo, salafuna salih walijifundisha na wakawa wameridhikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja aliojifundisha hayo mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaonekana yuko mahali make amekaa anamshukuru Mwenyezi Mungu, na yeye hali haoni, mwili wake ina baras, na yamshukuru na kushukuru Mola wangu ulonipa mimi kuliko uliowapa wengi wengi kuwapa neema kama ulionipa mimi. Mmoja shekhe asimame akamwambia, nikikuangalia mwili wako wewe ina baras, maradhi, nikikuangalia macho huna, miguu huna, mikono huwezi, mbona na shukrani nyingi wazitoa? Anasema alhamdulillah. Mmoja hao walilelewa na walifuata mwagizo ama nini ya Mtume, sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, subra. Akasema Mwenyezi Mungu alinipa mambo matatu wengi hakuwapa. Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala li lisanan dhakira, mimi na ugonjwa wangu na maradhi yangu yote alinipa ulimi wa kuweza kumshukuru. Mimi namtaja tu Mwenyezi Mungu, najua mimi baada ya dakika 5 kifa huyu mwili wa wamalizika, mimi naenda kupata mwingine kabisa fresh. Ja'ala li lisanan dhakira, ni neema kubwa. Wangapi wa leo hata hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Mimi amenipa ni neema, si neema? Akasema neema ya pili, wa qalban shakira, na Mola amenipa moyo wenye kushukuru. Wangapi akipata kimtihani kidogo tayari mpaka yulalamika kwa huyu, yulalamika. Mimi alinipa haya mitihani akanipa na moyo wa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alonipa ni neema kubwa, akasema wa badanan ala albalai sabira, na amenipa mwili ambao umeweza kuvumilia ukawa na subra na ulimi unaoendelea kusema alhamdulillah ala kulli hal. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ja'alani Allahu iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Matatizo yote, shida zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutulie. Waliokuwa wagonjwa wako hospitali, waliokufa inshallah ta'ala Mwenyezi Mungu arahamu, atutatulie shida zetu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.